Rais wa bunge hilo Ali Rashid Mwabwagizo amesisitiza umuhimu wa vijana kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi wa Agasti 9. Aidha, vijana wametakiwa kutokubali kutumiwa vibaya na viongozi wa vyama tofauti vya kisiasa kuzua vurugu katika uchaguzi huo. Kampeni hiyo iliyofanyika kwa kuandaa matembezi ya amani kutoka eneo la Diani hadi Mvindeni katika eneo bunge la Msambweni.
Tuko hapa leo kuhamasisha vijana wa Kwale na Kenya nzima kuhakikisha kwamba wanaweza kudumisha amani wakati huu wa kisiasa. So tumejumuika na washikadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za hii Kwale na Kenya nzima, na wako hapa kuhakikisha kwamba shughuli yetu ya leo ambayo ni kuhamasisha vijana kuhakikisha kwamba wanadumisha amani katika wakati huu ambao ni wa uchaguzi.
Vijana sana sana wameharibiwa sifa katika nchi yetu ya kwamba kazi yao ni kuzusha vurugu, kutoa fujo, lakini katika vyama vya kisiasa wanaweza jumuika pamoja na kuwa na mwongozo wa kuleta amani katika nchi yetu. Sisi kama Oslo Center tunafanya kazi na vyama vya kisiasa kwa undani, tunafanya kazi na mashirika ya vijana kama Kwale Youth Assembly, kuona umuhimu wao katika jamii.
Na malengo ya vijana hawa wa bunge la Kwale ni kuhimiza na kutoa sauti zao kuwa amani idumishwe wakati wa siasa, ndani tukipiga kura na hata baada ya siasa.
Tunahamasisha vijana wasitumiwe na wanasiasa, wahakikishe kwamba wanajua jukumu lao katika society na waweze kusimama au wenyewe wapige kura, wachague viongozi wanaotaka kwa amani, kwa sababu Kenya yetu ni ya amani.
Nikiripotia Nyota TV kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Shoka Juma.